Raia wa nchi ya Burundi ambaye ni Ndayikengurukiye Jelala mwenye umri wa miaka 17, na mwingine ni Sezoro Dami mwenye umri wa miaka 16 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Lakini aitwaye Salum Rashidi mwenye umri wa miaka 29, yeye ni mkazi wa hapa Kahama, eneo la Igomelo. Huyu mtu ndiye aliyekuwa amewahifadhi wale wahamiaji haramu. Watuhumiwa hao wamekamatwa tarehe 21 mwezi wa 5 majira ya saa 10 usiku huko mtaa wa Igomelo manispaa na mkoa wa Shinyanga, wakiwa na mwenyeji wao huyo nyumbani kwa mtuhumiwa ambaye ni mwenyeji. Nitoe wito kwa wamiliki wa nyumba za kulala wageni. Kwanza, mgeni anapofika aandikishe kwenye kitabu cha wageni, lakini waombe vitambulisho vya wageni. Na lakini pia wanapotilia mashaka, maana wao ndo wanawapokea, na wao wajitahidi kubaini kati ya wageni wao hao nani anao, yani watiliwa mashaka ni wangapi, ili watoe taarifa katika jeshi la polisi. Lakini pamoja na hayo, tunafanya ukaguzi wa nyumba za wageni. Jeshi la polisi linapofanya ukaguzi kwenye nyumba za wageni, inaambatana na mahojiano chumba kwa chumba, umetokea wapi, kulingana na maswali tutakayowauliza wale wateja katika guest ile. Kama tutatilia mashaka, tunamkamata kwa mahojiano zaidi. Tumekamata bangi debe 2, kete za bangi 111, mirungi bunda 50 sawa na kilo 25, magari mawili yenye namba za usajili T 677 BMA Toyota Carina na gari jingine T 110 DSX Toyota Rumion. Kwa ufupi, tukio la kwanza ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tunawashikilia watuhumiwa wawili, Shinje Ngula mwenye umri wa miaka 23, Msukuma na ni mkulima wa Mawemiru, tarafa ya Nindo, wilaya ya Shinyanga vijijini, na Kisinza Lusamila mwenye umri wa miaka 28, Msukuma na ni mkulima wa Mpanda, mkoa wa Katavi, kwa kosa la mauaji ya Hadija Kisinza wa utapeli au kuwaibia wananchi. Watuhumiwa hawa hufika maduka ya wakala wa M-Pesa au Tigo Pesa na kujitambulisha. Hasa huwa wanakwenda kwenye maduka ambayo wahudumu wao au watu wa huduma ni wanawake. Hufika na kujitambulisha kwamba mimi ni usalama wa taifa au ni askari jeshi la wananchi. Wanapojitambulisha pale, wanauliza kwamba anaulizia ofisi ya serikali wananchi, lakini pia cha usalama wa taifa. Tuliwakamata wakiwa na muhuri ulioandikwa wa jeshi la wananchi pamoja na hii.